Niruhusu tayari. Ni kuelekea mchezo wa dabi ya Simba dhidi ya Yanga. Hapa ni maeneo ya tawi la wekundu wa Kiburugwa Mfenesini, Mbagala, Dar es Salaam, na kama unavyotazama hilo ni tawi la wekundu wa Mbagala Kiburugwa Mfenesini. Hapa nipo na mwanamama huyu, ni shabiki ama ni mwanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi. Lengo ni kutaka kujua maoni yake kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara, Simba dhidi ya Yanga. Mchezo utakuwa wa aina gani? Mchezo utakuwa wa taswira ipi? Tuko na mashabiki hapa, tunahitaji kupata maoni yao kuelekea mchezo wa kesho. Kwa jicho lake la tatu, mchezo yeye anautazama kwa jicho la aina gani? Simba dhidi ya Yanga utakuwa ni mchezo mgumu ama utakuwa ni mchezo upande mmoja, ama mchezo utaenda kwa upande wao, au yule ambaye aliyechanga karata vizuri ndiye atakayeenda kupata matokeo siku ya kesho? Nipo na mwanamama hapa, tunazungumza ya kimichezo kwa yale ambayo tunayoenda kuyazungumza. Mama, habari za uzima?
Namshukuru Mungu, mimi ni mzima wa afya kabisa.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Maria Emmanuel Fusi kutoka tawi la Kiburugwa Mfenesini.
Wewe ni shabiki ama ni mwanachama?
Mimi ni mwanachama wa Kiburugwa Mfenesini.
Ni mwanachama wa klabu ya Simba.
Ndio, wa Simba Sports Club.
Kesho mnaenda kucheza mchezo wenu dhidi ya watani wenu Yanga.
Ndio.
Kwa jicho lako la tatu, unauona mchezo utakuwa wa aina gani?
Mchezo utakuwa mzuri na sisi kama Simba tumejipanga kuona tunapata matokeo dhidi ya watani yetu Yeboyebo ili tuone tunafika katika wakati mzuri na tunaomba tupo na nguvu moja, tutajiandaa, tumejiandaa vizuri. Tunaomba wachezaji wetu wasituangushe, sisi tutajaza kesho uwanja bila uoga wowote.
Hamtishwi na ubora wa kikosi cha Yanga kwa sababu wao wanaongoza ligi na hata baadhi ya wachezaji wao wako vizuri kwa ubora? Hauoni labda ni sehemu ya nyie kwenda kufungwa siku ya kesho?
Hapana, kwa kuwa sisi ni Simba na wenyewe Yanga wanatujua vizuri kwamba sisi ni watu wa aina gani. Ni kwamba wenyewe kwanza wanatuogopa, wakisikia Simba lazima wataogopa. Na sisi tumejipanga kwa ajili ya kupata mechi ya kesho matokeo, na tunaamini tutashinda.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye unaona kabisa kesho endapo akikosekana nyie kazi itakuwa ngumu katika dimba la Mkapa?
Sisi kwetu mchezaji yoyote atakayepewa nafasi basi atakuwa vizuri na matokeo tutayapata.
Utakuwa mchezo wa aina gani? Unaiona Simba kesho inaenda kushinda goli ngapi?
Kesho Simba anashinda goli 3-0.
Magoli 3-0, mbona kama hii ni netball?
Tulishazoea kuwapiga hao goli nyingi nyingi. Tulishazoea kuwapiga 4, 5, kwa hiyo si jambo la kushangaza kwetu.
Mchezo uliopita Yanga alimfunga Kagera Sugar katika uwanja wa Azam Complex pale mabao 5. Stephane Aziz Ki anatia kamba 3. Uoni labda hii itakuwa ni sehemu ya Aziz Ki kuendelea kuweka ubora wake kwenye mchezo wa kesho?
Hapana, sisi Aziz Ki hatutishi kwa sababu sisi tuna Jimmy Baleke, ana mechi 2 goli 5. Kwa hiyo tunaamini na mechi ya kesho tena atazidi kutupa furaha washabiki wake, atazidi kutupa amani na tutazidi kusherekea.
Unadhani ubora wa Jean Otto Baleke upo eneo gani, labda kwa ubora wake wa kufunga ama ana ubora sehemu nyingine ambapo tofauti na sisi tunaufahamu?
Hapana, Jimmy Baleke ni mchezaji mzuri. Yaani popote pale ndani ya uwanja yeye namba, yani akiwa ndani ya uwanja anatupa furaha na matokeo tunapata.
Huyu ni shabiki, ni mwanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa nipo katika tawi lao nazungumza mawili matatu kuelekea mchezo wa kesho. Basi naomba uinuke ili aje mtu mwingine tuzungumze naye ya kimichezo kuelekea mchezo wa kesho, mchezo Simba dhidi ya Yanga. Utakuwa mchezo wa aina gani? Simba na nafasi gani kwenda kupata matokeo siku ya kesho? Nipo na mashabiki hapa, nazungumza nao mawili matatu. Kaka, habari?
Habari safi, habari za kwako nawe?
Mbona kama umeshusha pumzi nzito?
Hakuna cha kushusha pumzi wala kuwa na pressure. Mimi niko ngangari, niko kamili gado kama unavyoniona.
Uso wako unaonesha dhahiri wa shahiri kwamba umeshachoka, ama unajua nini ambacho kesho kinaenda kutokea?
Hakuna cha kuchoka wala kusema kwamba nimetoka usingizini, niko kamili gado wa 20 kabisa.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Amiri Athmani Kihonga aka naitwa Sako Sako.
Sako Pape Othman Sako.
Naam.
Kwa nini umejiita Sako?
Kutokana kwamba ni mchezaji ananivutia, afu ana kimo kirefu kama cha kwangu. Na ndio maana nikajiita Sako.
Huoni labda hata uende kama mmefanana kisura?
Inawezekana pengine yeye na familia yangu mimi tukawa familia moja. Ila tukawa tujuani tu.
Lakini wewe ni Mtanzania.
Naam, asilia.
Kwa swali hili tumpelekee nani sasa, baba au nani?
Inawezekana ikawa kwa mama, kwa mama yake yeye, akawa alikuwa kwa babangu mimi au vipi tuweze kujua.
Mzee wako anaitwa nani?
Kama nilivyofahamisha naitwa Athmani Ali Omari Kihonga.
Pape Othman Sako. Mbona kama majina yanafanana fanana hivi?
Ah, ndo ujue wawili wawili duniani bwana.
Kwa uende kawa wewe ni mkubwa au wewe ni mdogo?
Mimi nitakuwa ni kaka yake.
Kwa nini wewe sio mdogo wake?
Ah, mimi ni kaka yake.
Kwa nini kaka?
Yule ni bwana mdogo wangu.
Wewe unaamini kwamba Sako ni mdogo zaidi yako wewe?
Naam. Na ndio maana mimi nishacheza mpira, nishastaafu, bado naendelea kucheza.
Kwani kustafu ni ukubwa au kustafu kufika tu baadhi?
Inafikia hata katika kazi serikalini inapofikia kikomo cha umri wako inabidi ustaafu, waache vijana waendeleze gurudumu la kazi.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi mpaka pale unaponiona nina miaka 35 naenda 40 sasa hivi.
Mbona kuna watu wana miaka 35 mpaka leo wanacheza mpira?
Ah, tamaa tena tu. Usiongee tushastaafu na bidi tuache wadogo zetu bwana.
Kesho mnaenda kucheza na Yanga, watani wenu hawa.
Naam.
Kwa jicho lako la tatu, mchezo utakuwa wa aina gani?
Kwanza usiseme jicho tatu. Siku zote macho yanakuwa ni mawili. Tunasema matatu inakuwa ni uongo tu. Sema kwa macho yako mawili unatazama vipi? Kwa sababu nikisema jicho moja sina moja, nina macho mawili. Sina macho matatu. Mimi mchezo naona kwangu ni rahisi sana huu. Wanasema siku zote kuruka kwa marage ndio kuiva kwake. Na siku zote wanasema amnamna jue mashamba tikiti bovu liko shambani mwako. Na kwa mwenye kupenda pengo itamwanya. Kesho pengo ataliita mwanya kesho.
Nani sasa huyo ambaye ataliita mwanya pengo?
Kuala Lumpur Malaysia. AKA Yebo Yebo.
Kuala Lumpur.
Malaysia.
Yebo Yebo.
Yep.
Ndio kina nani hao?
Ah, unawajua wenyewe upande wa pili hapo. Wanajiita Yanga lakini wanaitwa Kuala Lumpur Malaysia.
Yebo Yebo.
Naam.
Wewe unadhani ubora wenu uko eneo gani labda wa kumshinda Yanga?
Mimi ubora wangu uko sehemu zote. Kwa sababu mimi kikosi changu na kiamini na kiko imara, yeyote atakayeingia mule atanipa matokeo. Hata nikimweka nani Gadeli Michael tena kama kiwezekana, nilikuwa naomba benchi langu la ufundi kile kikosi kilichowachezesha EF kule nani Mbeya kule. Ndio angenipangia kile kile.
Kikosi ambacho Ihefu mmemfunga goli 2.
Naam, ndio angewekea kile kile. Kinawatosha.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba siku ile walilalamika kwamba kikosi cha ambacho siku ile kilikuwa kikosi dhaifu.
Kikosi kiwe dhaifu ya kwamba unapata matokeo kikosi kinakuwa dhaifu kweli?
Aliingia Mohamed Sawadogo akatoka dakika 21.
Inategemea msuli kidogo ulimkaza kidogo ikawa haiwezi kuendelea na mechi, lazima atoke ampishe mtu, akaingia Nasoro Kapama pale kaenda kuweka vitu vyake.
Kwa hiyo msuli ulimkamata ikiwa iko peke yake.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa nguvu. Na unapokuwa kwenye mechi tafu lazima kidogo muda mwingine unapeleka mguu, msuli ukijamu lazima kidogo uwapishe wengine wafanye kazi.
Wanasema kwamba Yanga wao wana safu bora ya ushambuliaji, wana safu bora ya ulinzi, wana safu bora ya midfielder pale katikati. Kuna Khalid Aucho, kuna Mudathir Yahya, kadhalika Salumu Abubakar Shoboi. Safu ya ushambuliaji kuna Kennedy Musonda, kuna Fiston Kalala Mayele na kuna baadhi ya wachezaji wengine. Wao wanachojivunia ni hicho. Nyie Simba wanasema kwamba nyie mna wengi sana wazee pale. Una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga wale ambao wanaoibeza Simba?
Cha kwanza wanasema tuna wazee. Na siku zote wanasemaga utu uzima dawa, japokuwa hospitali hapo kuna Panadol, aspirin zimo. Lakini utu uzima ni dawa. Na siku zote mtu mkubwa lazima atakaa na mtoto mdogo acheze naye ili amueleweshe jinsi ya maisha yanakwenda vipi. Kwa sababu unapokuwa watoto watupu akwamba huwezi kujua maisha yanakwenda vipi, lazima kidogo wapatikane wazee. Wanajivunia wana safu ya ushambuliaji bora. Mimi wanasema safu yangu ya ushambuliaji ni butu. Lakini hiyo safu butu hiyo ndio yenye magoli mengi zaidi kuliko wao wenye safu iliyokuwa bora. Na wao wenye safu butu hao ndio hapo katika michuano ya klabu bingwa sasa hivi mpaka sasa hivi wao wameshuka katika kombe waloshindwa huko chini, pamoja kukata vitunguu na wake zao nyumbani.
Ambao ni Yanga sasa.
Ndio hao Kuala Lumpur Malaysia. Mimi Yanga siwajui. Najua Kuala Lumpur Malaysia.
Wewe unadhani ubora wa Fiston Kalala Mayele na ubora wa Jean Otto Baleke, unadhani ubora wa watu wawili uko eneo gani?
Aha, ukizungumza Jean Baleke, huyo ni mtu mwingine, ni mwamba huyo. Na ndio maana hata katika ligi yao ya Kongo walishawahi kugombea kiatu cha ufungaji bora. Baleke akachukua yeye akashia kwenye goli zake 9 tu. Ni utofauti hapo upo. Ushaonekana hapo kwamba Jean Baleke yuko vipi.
Lakini Fisto yuko hapa Tanzania, huu ni msimu wake wa pili na mpaka hivi sasa yupo juu Ya ufungaji wa mabao, ana mabao 16. Ndo kwanza Jean Othos Baleke ana mabao 7. Unadhani kama endapo Baleke angeanza msimu mmoja na Mayele wangekuwa sawa?
Jean Baleke kama angeanza katikati ya msimu na wenzake kama walivyokuwa Fiston Mayele, wenyewe wanamuita Lucky Dube. Saizi Baleke ana goli hata 25 30 saizi. Kwa sababu mechi tano, mechi mbili tu mtu ana goli 5. Mechi 14 ana goli 14. Wastani kwamba kila mechi anatupia. Hakuna mtu yeyote ambaye alokuja katika ligi ya Tanzania akafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo Jean Baleke ni mtu mwingine. Usimzungumzie kabisa huyo mtu.
Wewe unadhani kesho unamwambia nini kocha Robertinho Oliveira kwamba anatakiwa aweke tahadhari eneo gani?
Tahadhari inabidi izingatiwe, lakini kwa mimi ninavyoona hakuna pressure aina yote kwetu sisi, ila pressure ipo kwao. Kwa sababu sisi tunachotaka sisi ya kwamba waje washangilie kombe, lakini sisi tunachotaka sisi tumgonge makonzi tu aelewe kwamba Simba ni nani.
Wanasema kwamba kule nyuma Joash Onyango wao wanasema ndio uchochoro wao utakuwa ule.
Ah, si kweli. Babu siku zote yule babu wanamuita babu Onyango, lakini sio babu yule Sharobalo. Siku zote kwamba huyo Mayele akikutana na yule huwaga naombaga kutoka yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumelizoea tu. Kila mwamba ngoma siku zote huwa anavutia kwake, itajulikana kesho. Wanasema siku zote usiku wa deni wakawii kucha. Kwa hiyo umekucha.
Mwambie yule ambaye anayekutazama hivi sasa, unamwahidi au kesho kwa utabiri wako mnaenda kushinda goli ngapi?
Yaani nimepunguza uongo kabisa kamba mbili.
Hapo
ndio nimepunguza uongo kamba mbili kwa yai.
Nani anashinda?
Baleke anakwenda kambani ama yeyote atakayekaa vizuri anaenda kambani.
Huyu ni shabiki wa Simba, nilikuwa nazungumza naye hapa, anasema yeye ni pacha wake Pape Ousmane Sakho, kwamba yeye huenda ikawa wana udugu wa familia moja ama huenda ikawa Pape Ousmane Sakho ni ndugu yake. Alichokisema ni kwamba yeye ama kesho Simba wao.